Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Somo langu la leo
My message today
ni somo ambalo ni nzito kidogo na lina upana sana.
is a heavy message and it's very broad.
Kwa hiyo nahitaji kumwomba Roho Mtakatifu akupe masikio ya rohoni ili upate kusikia hili neno.
I need to see the Holy Spirit to give you spiritual ears that you get to hear today.
Na naamini tukiambatana na wewe katika ulimwengu wa roho utashangaa nguvu za Mungu zinakugusa.
And I believe when we connect to the spiritual realm, the power of God will touch you.
Somo la leo linasema ufalme dhidi ya falme.
The message today says, kingdom against kingdoms.
Ufalme dhidi ya falme.
The kingdom against kingdoms.
Sema ufalme dhidi ya falme.
The kingdom against kingdoms.
Unaweza ukarudia tena, ufalme dhidi ya falme. Sasa napoongelea ufalme dhidi ya falme,
When I speak of the kingdom against kingdoms, we're supposed to understand that
kwanza tunatakiwa tuelewe kwanza ya kwamba zipo aina mbili za falme hapa duniani.
there are two types of kingdoms here on earth.
Zipo aina mbili za falme ambazo zinatawala hapa duniani.
There are two types of kingdoms that we have here on earth.
Kwanza ukiwa ni ufalme wa Mungu aliye hai, na pili ukiwa ni ufalme wa giza, ufalme wa utawala wa giza.
First is the kingdom of the living God. Second is the kingdom of darkness. The kingdom of domination of the darkness.
Katika hizi falme mbili yapo mawili, maana zote zinang'ang'ania mwanadamu.
In these two kingdoms, there are two of them. All of them are raising for man.
Kwa hiyo katika hizi falme mbili utapata kuelewa kwamba kila mmoja anayeishi katika hii dunia, iwe ameokoka au hajaokoka, yuko kati ya hizi falme.
So these two kingdoms, you get to understand that each one is living in this world, whether he's saved or not, is in between these kingdoms.
Anaweza akawa yuko kwenye ufalme wa Mungu aliye hai au ako kwenye ufalme wa giza.
Can be in the kingdom of the living God or the kingdom of darkness.
Ametekwa kwenye ufalme wa giza.
Is ruled in the kingdom of darkness.
Na ufalme wa giza umegawanyika katika idara tofauti.
The kingdom of darkness is scattered in various sectors.
Kuna idara za wachawi, kuna idara za mizimu, kuna idara za baharini ambazo ni falme za baharini, kuna wakuu wa anga, pia kuna falme za fikra ambazo zinazaliwa na ufalme wa giza.
The sectors of witches, the sectors of ancestors, the sectors of the sea, that is the kingdom of the sea. There's the rulers of the sky. But there is the kingdom of thoughts that are prepared by the kingdom of darkness.
Unapata kuna watu wametekwa kwenye fikra zao,
The people who are ruled in the thoughts,
hawawezi wakakaa muda mrefu bila kuwaza maovu.
they cannot stay a long time without thinking of evil.
Shetani amekwisha kamata fikra zao.
The devil has already caught their thoughts.
Lakini unapata kwamba kila mmoja anaweza akawa ameokoka hawajaokoka.
But you see that each one can be saved or not.
Kuna mahali katika hizi idara ameunganishwa,
There's a place in these sectors that he is connected.
kuna mahali katika hizi idara amefungiwa.
There is a place in these sectors that he is bound.
Ingawaje anaweza akawa ameokoka, lakini kuna mmojawapo ya idara ambapo ametekwa.
There's a place where he may be saved. But there's one of the sectors that he's abducted.
Na ndio maana unapata watu wengi au Wakristo wengi wamekuwa wa kutangatanga, hawana sehemu moja ya kukaa, kwa sababu shetani ameteka fikra zao, shetani ameteka mawazo, ameteka ufahamu wao, ameteka akili.
That's where you get a lot of people, a lot of Christians. They are just of loitering around. They have not one place to stay. But the devil had abducted their minds. The devil has abducted their thoughts. He has abducted their thoughts. He has abducted the mind.
Lakini katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, neno la Mungu linasema kitu kimoja.
In the book of Hebrews, chapter 10 and verse 38, the word of God says something.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 38.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, neno la Bwana linasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Ndio. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
naye akisitasita,
naye akisitasita,
roho yangu haina furaha naye.
roho yangu haina furaha naye. Neno la Mungu linasema ya kwamba mwenye haki wangu, mwenye haki wa Mungu ambaye ameokoka, amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
The word of God says the justest one, the just one of God, that is saved. He has received Jesus Christ to be the Lord and Savior of his life.
Neno la Mungu linasema ya kwamba huyu mwenye haki ataishi kwa imani, lakini akisitasita, akiwa mtu wa mashaka, akiwa mtu wa kutegatega, Bwana anasema hana furaha naye.
The word of God says this just one, he will live by faith. But if he doesn't have faith, when he's a person of doubt, when he's a person of just suffering, he says he has no joy with him or pleasure.
Haijalishi Unapitia maisha ya aina gani?
It doesn't matter what life you're going through.
Unaweza kuwa unapita kwenye maisha magumu, lakini Bwana anasema ukiwa mtu wa kusitasita, ukiwa mtu wa kutangatanga, yeye hana furaha na wewe.
It may be that you're going through hard life, but the Lord is saying, if you're a person of doubt, if you're a person of loitering around, he has no pleasure with you.
Na ndio maana unakuta mtu anaweza akawa yuko hapa leo anasali madhabahu hii, Jumapili ijayo yuko kwenye madhabahu nyingine.
That's where you find out. Someone may be here. Today is in this altar. Next Sunday is in another altar.
Anakuwa ni mtu wa kutangatanga, anakuwa ni mtu anayesita na madhabahu iliyo hai ya Mungu.
He's a person of loitering around. He's a person who is doubtful with the living out of God.
Atulii sehemu moja.
He doesn't settle in one place.
Ndio maana Mungu anasema kwamba mwenye haki anatakiwa aishi kwa imani.
That's why God is saying that the just one is supposed to live by faith.
Haijalishi maisha ni magumu au maisha ni mazuri, unatakiwa uishi kwa kumtegemea Mungu.
It doesn't matter life is hard or life is good. You're supposed to live depending on God.
Haleluya. Unapoishi kwa kumtegemea Mungu, ndipo huwa anaanza kuleta yale majibu yako.
Hallelujah. When you live by depending on God, that is when he starts to bring your answers.
Lakini ukiwa mtu wa kusitasita, mara umeingia kwenye wokovu, mara unawaza urudi kwa mganga wa kienyeji, mara unawaza urudi kwenye asili yako ya zamani.
But when you're a person of doubt, you get into salvation, and then you go back to the witch doctor, and then you go back to your own surrounding.
Mungu anasema hana furaha na wewe.
God says he has no pleasure with you.
Kama umeamua kukaa katika ufalme wa Mungu, unatakiwa uamue hakika.
If you have decided to stay in the kingdom of God, you're supposed to decide sureness.
Usiwe mtu wa kusitasita, usiwe mtu wa kutangatanga.
Don't be a person of doubting. Don't be a person of loitering around.
Na hapo ndipo shetani amewapata wengi na kuwapotosha katika njia ya haki, kwa maana ameangalia mioyo yao kwamba haijaamua kuambatana na madhabahu.
Here the devil gets plenty of people and loses them in the rightful ways because he holds on to their hearts. They have not decided to go on with the altar.
Kwa hivyo anaanza kukuyumbisha, anakamata fikra, anakupeleka huku.
That is when he starts to take you. He grabs the thoughts and takes you there.
Yaani unakuwa wewe ni mtu wa kwenda na wingu.
You are a person of going with the clouds.
Ukisikia kuna mafuta uko huko, ukisikia kuna mafunuo gani uko huko.
When you hear there's oil, you're there. When you hear there's revelation, you're there.
Yaani unakuwa mtu wa kutangatanga.
You are a person of loitering around.
Neno la Mungu linasema shetani ni kama simba agurumaye
The word of God says, the devil is like a rolling lion
akitafuta mtu wa kummeza.
as he's looking for prey to devour.
Kwa hivyo wewe ambaye unayependa kutangatanga unafananishwa na huyo ambaye yeye kazi yake ni kuzunguka zunguka, anatafuta ni wapi, ni nani ammeze.
For you that likes to loiter around, you're compared to him. That his work is to go about. When he goes about, who is to swallow.
Akiona huyu hajatulia, yuko tayari hata kukupotosha, kukutoa kwenye madhabahu iliyo sahihi, hakupeleke sehemu nyingine, ili kule uende ukapigwe.
When he sees this one is not settled, he's ready even to destroy him, to remove him from the rightful altar and take you to another place that you can be attacked there, that there must be a lot,
Kule hataki zinaanza kuwa nyingi. Kwa sababu gani? Moyo wako haujaambatana na madhabahu.
because your heart is not connected to the altar.
Lakini ukiishi kwa imani, ndipo Bwana huwa anafanya.
But when you live in faith, that is when the Lord does it.
Wapo watu wengi wamekaa mahali hapa wakimsubiria Bwana.
There are a lot of people who are settled here. They're waiting for the Lord.
Na asubuhi ya leo tumesikia shuhuda za watu, sio kwamba wamekuja Jumapili iliyopita, lakini wamekuwa kwenye kipindi cha kufunguliwa, wamekuwa kwenye kipindi cha kufundishwa neno, wamekuwa kwenye kipindi cha kumsubiria Bwana.
And this morning we've had testimonies of people. Not that they've come last Sunday, but they're in a time of deliverance. They were in a time of being taught the word. They were in a time of waiting for the Lord.
Unapoonyesha kwamba moyo wako uko tayari kumsubiria Bwana, kwamba moyo wako umejitune kuwa mahali hapa, ndipo Bwana huwa anaanza kuleta yale majibu.
When you show that your heart is ready to wait for the Lord, that my heart is tuned to be here, that is when the Lord starts to bring the answers.
Lakini kama moyo wako hujatulia,
But if your heart is not settled,
kama miguu yako haijatulia, haujakubali kupandwa hapa, inakuwa ni ngumu kwa Mungu kujua nikuletee majibu wapi.
if your feet are not settled, you've not accepted to settle here, it is hard for God to bring the answers here.
Lazima ukubali kupandwa kwa madhabahu ya Mungu aliye hai.
You must accept that you stay on the altar of the living God.
Sema leo ninapandwa.
Say, today I'm being plotted.
Sema leo ninapandwa.
Today I'm being plotted.
Hautaki kupandwa eh? Ninakupanda kwa jina la Yesu.
I plot you in the name of Jesus.
Amen. Kwa hiyo ufalme wa Mungu una viwango tofauti tofauti.
So the kingdom of God, it has different levels.
Na ndivyo ilivyo katika ufalme hata wa shetani.
That is how it is in the devil's kingdom.
Unapata katika ufalme wa Mungu kuna watu ambao wako ndani ya ufalme wa Mungu,
When you're in the part of the kingdom of God, there are people who are in the kingdom of God.
lakini wao ni baridi. Kama ni kutenda dhambi wanatenda kama kawaida.
If it is sinning, they sin as normal.
Kama ni kuja kanisani watoke hapa wakapige pombe kidogo, wakavute sigara.
If it is coming to church, they go and drink a bit and smoke cigarettes.
Wako kanisani lakini wameokoka.
They're in church. But they're saved.
Wako kwenye ufalme wa Mungu, wanamfahamu Mungu.
They're in the kingdom of God. They know God.
Lakini pia kuna wengine ambao ni wa moto, kwamba hawajapoza moto wa injili ndani yao, kwamba wanahudhuria maombi kila wakati, wanasoma neno, hawakosi ibada, mioyo yao inampenda Mungu.
But there are others that they're fire. That the fire of the gospel is not shut within them. That they go in prayers every time. They read the word. They don't like the service. Their hearts love God.
Hao ni Wakristo ambao wako moto.
These are Christians that are on fire.
Lakini kuna wengine ambao sio wa moto au sio wa baridi.
But there are others that are not on fire and they're not in coldness.
Leo wako kwenye njia hii, leo wakianguka dhambini, kesho wanainuka wanatubu.
Today they're in this side. When they wake up in sin, tomorrow they wake up, they repent.
Kwa hiyo wanakuwa watu ambao wanatembea kwenye njia mbili mbili, bado hawajasimama.
There are people who are walking in two ways. They have not stopped.
Lakini pia Mungu anatoa onyo kwa watu kama hawa.
But God gives a warning to people like this.
Anasema ikiwa wewe sio wa baridi wala wa moto, nitakutapika.
He says, if you are not cold or hot,
Kumbe kuna kipindi cha Mungu kukuangalia.
there is a time of God to deepen.
Kuna wakati Mungu anaruhusu neema yake iendelee kufanya kazi kwenye maisha yako.
There is a time when God allows His grace to continue to work in your life.
Anakuangalia katika Ukristo wa uchanga wako, na kwa sababu kuna neema ya Mungu inakuwa inakufunika, lakini haimaanishi uendelee kutenda dhambi.
When you look in the Christian of your youngship, it is because there is the grace of God that covers you. It doesn't mean that you continue to sin.
Maana nasema katika Ufunuo kwamba mtu kama huyu, katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3 pale mstari wa 15
For he says in Revelations, a person like this, in Revelations chapter 3 and verse 15,
anasemaje?
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe.
Sura ya 3 mstari wa 15.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema nayajua matendo yako, ya kuwa huu baridi wala huu moto.
Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ingekuwa heri ungekuwa baridi au moto.
Amen.
Mstari wa 16.
Basi kwa sababu una uvuguvugu,
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Amen.
Bwana anasema kama wewe sio baridi, haueleweki katika safari yako ya wokovu, haueleweki unataka kusimamia wapi, haueleweki unataka kusimama kwenye msingi wa aina gani.
the Lord says, if you're not cold, you're not understood in your journey of salvation, you're not understood where you want to stand, you're not understood that what foundation you want to stand on.
Umeokoka miaka mingi, lakini mpaka leo haujageuka, mpaka leo haujakubali kubadilika.
You're saved a long time, but till today you've not changed. Till today you've not accepted to change.
Unakuwa mtu sio wa baridi wala sio wa moto.
You're cold, yet you're neither hot.
Badala ya kwenda mbele unarudi nyuma.
You instead of going forward, you're going back.
Anasema mtu kwa aina hiyo atamtapika.
He says a person like that, he will vomit him.
Hakuna kitu kibaya kutapikwa.
There's no bad thing than being vomited.
Ina maana Mungu anaposema anakutapika, ina maana malango yako yanafungwa.
It means when God says, I'll vomit you, it means even your matters are bound.
Yale malango ya neema yanafungwa.
The doors of grace are bound.
Kuna watu wanachezea neema.
There are people who are playing around with grace.
Kuna watu wanachezea neema ya wokovu.
There are people who are playing with the grace of salvation.
Kuna hatari katika kuchezea neema ya wokovu ambayo Yesu Kristo amelipia msalabani.
There is a danger in playing with the grace of salvation that Jesus Christ paid on the cross.
Akapigwa, akachomwa misumari, akapigwa mkuki.
He was hit. He was stabbed with, and he was stabbed with the arrow.
Kuna hatari ya kuchezea neema ya Mungu.
There is a danger of playing with the grace of God.
Lazima Wakristo wa leo tufike mahali tufanye maamuzi yaliyo sahihi kwamba tumeamua kumfuata Yesu Kristo, tumeamua kuambatana na msalaba.
The Christians today must reach a point. We make the right decisions that we've decided to follow Jesus Christ. We've decided to go with the cross.
Na tukifanya hivyo ndipo utakaposhangaa milango inaanza kufunguka, tunaanza kumwona Mungu kwa viwango vingine.
And when you do that, you'll be seeing the doors opened. We start seeing God in other levels.
Na hatua ingine katika ufalme wa Mungu ni hatua ambayo inafika mahali mtu anabadilishwa, anaanza kufanana na Yesu Kristo kwa sababu ya ule upendo wa kumpenda Mungu.
Another stage in the kingdom of God is the stage that it reaches a point somebody is changed. He starts to be compared to Jesus Christ. Because of the love of loving God, you connect with God.
Ameambatana na Mungu, ameambatana na Yesu Kristo.
You go with Jesus Christ.
Unashangaa unaanza kubadilishwa, unaanza kufanana na Yesu Kristo.
You'll be amazed that you're transformed. You start to be like Jesus Christ.
Kuongea kwako kunakuwa kama kwake, utendaji wake wako unakuwa kama utendaji wake.
That your walking is like His. What you do is like His.
Inafika hatua mpaka katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa mwili na nyama, unakuwa unaona malaika kabisa waziwazi hivi.
It reached a point, even in the spiritual realm, in the physical realm, you see the angels openly.
Unaweza ukaona malaika ukazungumza na wao
You may see the angels and speak with them.
kabisa. Hata ukiinua mikono yako kuabudu, unasikia kabisa uwepo wa Yesu Kristo uko hapa.
Even when you raise your hands to worship, you feel the presence of Jesus Christ is here.
Hii ni hatua kabisa ya juu ya mtu ambaye anamtafuta Mungu, na inawezekana kabisa.
This is the highest stage of someone who is looking for God. And it is possible.
Ni bidii yako mimi na wewe kumtafuta Mungu ili apate kutufikisha hatua za juu za kumjua huyu Mungu.
It is the effort of you and me to look for God. That He gets to take us to high levels of knowing God.
Na ndio maana nasema pale katika Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18
That's why it's saying that in 2 Corinthians chapter 3 and verse 18.
anasemaje?
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18, Biblia inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji
Ndio. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji
tukiurudisha utukufu wa Bwana
tukiurudisha utukufu wa Bwana
kama vile katika kioo,
kama vile katika kioo,
tunabadilishwa tufanane na mfano
tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu,
huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu
kama vile kwa utukufu
utokao kwa Bwana aliye Roho.
kwa Bwana aliye Roho. Kadri unavyozidi kumtafuta Mungu, kadri unavyozidi kuwa na kiu na shauku ya kumpenda Mungu, unashangaa unaanza kutoka kwenye utukufu mmoja unapandishwa utukufu mwingine.
The more you search for God, the more you have thirst and desire to love God. You find out that you come out from one glory and you go to another glory.
Unashangaa unapandishwa utukufu huu, unapandishwa utukufu huu.
You'll be amazed from this glory and you go to another glory.
Kwa sababu gani? Ya bidii yako ya kumtafuta Mungu.
Why? Because your desire of searching for God.
Ndio maana nasema inafika hatua tunabadilishwa tufanane na yeye, na hii inategemea na bidii yako.
That's why I'm saying it reaches a point we are transformed, that we are like him. And this depends with your efforts.
Mchana wa leo Bwana akupe moyo wa kumpenda.
This afternoon, the Lord give you the heart to love him.
Bwana akupe kiu ya kumpenda ili uzidi kwenda utukufu hadi utukufu.
The Lord give you the thirst to love him. That you continue to move from glory to glory.
Usitosheke na utukufu ulioko nao.
You shouldn't end with the glory that you have.
Tamani kwenda viwango vya zaidi.
For you go for more levels.
Tamani kwenda viwango vya juu vya kumtafuta Mungu.
Desire that you go to high levels of looking God.
Anasema mkinitafuta kwa moyo wangu wote mtaniona.
And he says, when you look for me with all your heart, you will see me.
Na naamini kila mmoja anataka kumuona Mungu.
And I sure everyone wants to see God.
Bwana akupe moyo wa kumtafuta.
The Lord give you the heart to search for him.
Pengine kiu yako kwa Mungu imepungua.
Your thirst to God now.
Asubuhi ya leo na kuangazia kiu, huwa na shauku ya kumtafuta Bwana ili upate kwenda utukufu hadi utukufu.
I'm saying today I add the thirst for you to have desire to look for the Lord, that you get to go from glory to glory.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakumbuka utukufu unapokuja, sio tu kwa mambo ya maombi, hata kwenye maisha yako binafsi.
Remember when the glory comes, it's not in prayers only, even in your own life.
Kama Yesu Kristo amekubadilisha, umefikia hatua ya kufanana na yeye, utashangaa kazini kwako ni yeye, kila mahali ulipo ni yeye.
If Jesus Christ has transformed you, you reach a point of seeing him. You'll be amazed in your work, it's him. In every place, it's him.
Unapofikia kiwango cha utukufu huu, unavalishwa mwili wa Kristo.
When you go to the level of this glory, it means that the body of Christ, that it is the hands of Christ, the eyes are the eyes of Jesus, the feet are the feet of Jesus, the ears, the clothes are his, and he starts leading you.
Mikono hii inakuwa ni mikono ya Yesu, macho haya yanakuwa ni macho ya Yesu, miguu hii inakuwa ni miguu ya Yesu, mavazi haya yanakuwa ni mavazi yake. Anaanza kukuongoza yeye, kila unapokanyanga anakanyanga Yesu Kristo.
Wherever you step, he steps.
Leo pokea kwenda utukufu mwingine, pokea utukufu wa juu kwa jina la Yesu.
Receive the going to another glory.
Kuna mtu mmoja tamani kwenda utukufu, umeokoka miaka mingi, Bwana akupandishe daraja ingine kwa jina la Yesu.
Receive the glory of Christ. You have served for a long time. The Lord raised you to another level in the name of Jesus.
Haleluya. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa giza.
Hallelujah.
Katika ulimwengu wa giza nao wana viwango vyao.
In the kingdom of darkness,
Kuna mapepo ambao au kuna watu ambao kwenye ulimwengu wa giza ambao pia na wao wako baridi, wengine wako moto, lakini kuna wengine hao wana viwango vikubwa kwamba wamefikia kiwango mpaka wanaweza wakazungumza na shetani hivi live live.
there are demons that in the kingdom of darkness, they are cold and they are hot. But there are others in great levels that they've reached levels. They can speak to the devil live.
Wamefikia kiwango mpaka akitembea mchana anaweza akadisappear from nowhere.
They reach a level that when they move in the afternoon,
Ina maana na huyo pia ulimwengu wa giza wana viwango vyao ambavyo wanapandisha watu.
it means this one in the kingdom of darkness, they have the levels that they raise people.
Lakini ukiangalia falme hizi mbili, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza,
But when you look at these two kingdoms, the kingdom of God and the kingdom of darkness, it is compared
unafananishwa na niseme kwa mfano kama rais sasa.
like a president.
Katika rais unapata kuna serikali.
You find there's the government.
Serikali ina watumishi wengi.
The government has a lot of them.
Sio kila mtu ana uwezo wa kuongea na rais, lakini yeye anafanya kazi katika serikali, ameajiriwa na serikali.
Not everyone has the ability to speak to the president. But he works in the government. He is employed by the government.
Lakini kuna mwingine kwa viwango vyake, kwa cheo ambacho amepewa, ana uwezo wa kuongea na rais, anaweza akampigia simu, wanaweza wakacheka wakafanya jokes, lakini wote wako kwenye idara moja.
But the others in their levels, by the position they give him, he has the ability to speak to the president. He can call him. They can laugh and do all things. But all of them are in one sector.
Ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu.
That is how it is in the kingdom of God.
Watu wote tumeokoka, kila mmoja ana uwezo wa kuomba, lakini viwango vinatofautiana.
All people are saved. Each one has the ability to pray, but we differentiate in levels.
Ndio maana nikasema kuna wengine wakiomba, malaika wanazungumza na wao, wameokoka.
That's why I say when others pray, they speak with the angels. They are saved.
Kuna wengine wanaomba, lakini hata sauti ya Mungu hawajaisikia, hata malaika hawajaimuona.
The others, they pray, but even the voice of God, they don't hear.
Lakini wote tuko kwenye ufalme wa Mungu.
They've never seen the angel. But all of us were in the kingdom of God.
Unapokuwa kwenye ufalme wa Mungu, tunabadilishwa, tunafanana na Yesu Kristo.
When we're in the kingdom of God, we are transformed. We are like Jesus Christ.
Nitolee mfano wa ndoa, mahali kuna mume na mke.
Let me give an example of now. Where there is a husband and wife,
Upendo unapokuwa uko mwingi, ile bondi ya upendo ikiwa iko nyingi, utashangaa, utaona hawa wawili wanafanana.
when the bond of love is plenty, when it's plenty, you'll be amazed at these two. They are the same.
Unaweza ukasema ni ndugu, kumbe ni mume na mke.
You may see their relatives, but the husband and wife.
Kwa sababu gani? Upendo ukizidi, wakipendana ule upendo wa kweli, huwa wanaanza kubadilishwa, wanaanza kufanana.
When the love is plenty, when they have true love for each other, they start to be changed. They start being alike.
Pengine kama umekaa na mume wako na mke wako, unaweza ukamwangalia au ukamuuliza, je, tunafanana?
Maybe you're staying with your husband or wife, you may look at them and you ask them, are we the same?
Hii itatupa kupima upendo wenu. Haleluya. Maana lazima ifikie hatua mfanane.
That is how to measure your love. It must reach a point that you are alike.
Lakini kama unaona mfanani, bado kuna nati imeachia ya upendo.
But if you're not alike, there is a knot of love that is loose.
Haleluya. Ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah. It is the same in the kingdom of God.
Unapokuwa na ile jitihada, ile bond ya kumpenda Mungu, huwa unaanza kubadilishwa, unafanana na yeye.
When the effort and bond of loving God, you start to be transformed. You are like him.
Mchana wa leo, acha Bwana akupe hatua, ufikie kiwango cha kubadilishwa, ufanane na Yesu Kristo aliye hai.
In this afternoon, let the Lord give you a step that you reach the level of being transformed to be like Jesus Christ that is living.
Mahali upendo wako ulikuwa umepungua ndani ya Yesu Kristo, ulikuwa ushaanza kukata tamaa, ninakuombea mchana wa leo huo upendo uongezeke, huwe zaidi na zaidi, ili uanze kufanana na Yesu Kristo.
For his love for his life, that Jesus Christ, you already lost hope. I pray that this afternoon, the love increase. It be more and more that you start to be like Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulize jirani yako, unafanana na nani?
Ask your neighbor, who do you look like?
Unafanana na nani?
Who do you look like?
Kwa hiyo zamani kulikuwa na ufalme mmoja tu wa Mungu, Mungu aliye hai.
Long ago, there was a king, the living God.
Ndio ufalme ambao ulikuwa unatawala.
There was a kingdom that was ruling.
Lakini ikafikia hatua kukatokea mgawanyiko.
But it reached a point, and they started conflict.
Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja ambaye alitaka kuinua ufalme wake.
There's one person that was listed to raise up his kingdom.
Haleluya. Katika kitabu cha Revelation au Ufunuo wa Yohana pale sura ya 12.
The book of Revelations 12.
Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7.
Revelation chapter 12 and verse 7.
Neno la Mungu linasemaje?
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Nao hawakushinda. Mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
audanganyaye ulimwengu wote,
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
akatupwa hata nje, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Unaona, kulikuwa na vita mbinguni.
There was war in heaven.
Mwanzoni kulikuwa hakuna vita, maana kulikuwa na mfalme mmoja ambaye ni Mungu aliye hai.
In the beginning, there was no war. Because there was one king, that is the living God.
Kwa hiyo kulikuwa na hali nzuri ya kumwabudu Mungu.
So there was a good condition of worshiping God.
Lakini shetani ikafikia wakati akaona namna anavyoabudu uwepo unashuka.
But the devil reached a point, and he saw how he was worshiping, the presence came down.
Mungu alikuwa anafurahia huduma yake, namna malaika walikuwa wanasujudu mbele za Mungu.
God was joyful for his ministry, how the angels were bowing before God.
Kwa hiyo akataka na yeye aabudiwe kama Mungu aliye hai.
So he wanted him that he be worshipped as the living God.
Kwa hivyo kukainuka vita mbinguni, na vita ya falme huwa inapiganwa na malaika.
So war raised in heaven. And the war of the king, he fights with the angels.
Ndio maana tunaambiwa malaika Mikaeli na kikosi chake wakapigana na yule joka, na yule joka naye alikuwa na malaika zake, alikuwa amewatoa pale mbinguni, na naamini kabisa wote walikuwa kwenye idara moja.
That's what I told the angel Michael with his guards. They fought with the dragon. And the dragon was with his angels. He was with them in heaven. And I believe that they were all in one department.
Kwa hiyo wakaanza kupigana.
So they started fighting.
Kwa sababu gani?
Why?
Shetani anataka kuinua ufalme wake kwa njia ya uasi, kwa njia ya usaliti.
The devil wanted to raise his kingdom for his rebellion, for rebellion.
Na ndivyo ilivyo katika dunia ya leo.
That is how it is in today's world.
Usije ukashangaa ndugu zako wanakupiga vita, wanaungana na mume wako kupiga vita, wanasema wewe ni mchawi.
Don't be amazed that the enemies are attacking. They connect together to fight against you. They want you to do it.
Lakini ukijiangalia wewe hauna makosa yoyote.
When you look at yourself, you have no wrongness.
Hii vita ya betrayal au vita ya kusalitiana ilianzia mbinguni.
This war of betrayal, the war of betrayal, it began in heaven.
Usije ukashangaa unapigwa vita hata kwenye huduma.
Be amazed that you are attacked in the ministry.
Unashangaa watu wanakuinukia.
You see that people rise against you.
Ni vita ambayo shetani alianzisha, maana yeye ndiye baba wa usaliti.
It is the war that the devil began, for he is the father of rebellion.
Kwa hiyo kukainuka vita mbinguni.
So war raised in heaven.
Huyu mtawala anataka atawale mbingu,
The reigning. He wanted to reign over the heavens.
anataka awe ndiyo kiongozi, anataka asimamishe ufalme wake ili na yeye apate kuabudiwa.
He wanted to be a leader. He wanted his kingdom to stand, that he gets to be worshipped.
Lakini neno la Mungu linasema wakapigana, lakini hawakushinda, wakatupwa chini na mahali pao Pakaondolewa mbinguni.
But the word of God says they fought, but they did not prevail. And they were cast down. And the place was removed from heaven.
Mahali pao hapakuonekana tena.
The place was not seen again.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alipotupwa huku chini, malaika anashangilia.
When he was cast down, the angels rejoiced.
Pale mstari wa 12 anasemaje?
Verse 12.
Kwa hiyo shangilieni,
Anasema shangilieni enyi mbingu,
enyi mbingu, nanyi mkaao humo.
nanyi mkao humo.
Ole wa nchi na bahari,
Ole wa nchi na bahari, kwa maana
kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu,
yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa
mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
ana wakati mchache tu. Unaona malaika kule anawaambia mbingu ishangilie, na wote wakamo humo washangilie, maana aliyekuwa anawapiga vita ametupwa duniani.
The angels are telling the heavens to rejoice, and all that are in there shall rejoice. For the one who was against them has been cast on earth.
Lakini anasema ole wakao duniani, ole wa wanadamu, ole wa bahari wanaokaa duniani, maana adui wenu ametupwa chini, mwenye ghadhabu nyingi, ametupwa chini, mwenye roho ya visasi ametupwa chini kwa ajili ya kuja kusimamisha ufalme wake.
But he says, woe for those who are on earth, who for the man, who for the sea that are staying on earth, for your enemy has been cast down. With a lot of wrath, he has been cast down. With the spirit of, he has been cast down so as to come and bring up his kingdom.
Anasema ole wenu.
He says, woe.
Neno ole ni kama onyo, tunapewa onyo kwamba huyu tumepigana naye kule mbinguni sio mtu mzuri, ni mtu anayependa kutawala, anataka atumikiwe, anapenda madaraka, hapendi kushuka, hapendi kuheshimu mamlaka ya wengine.
The word is like a warning. It's like the one that we fought in heaven. He's not a good person. He's a person who likes to rule. He wants to be served. He likes authority. He doesn't like to lower himself. He doesn't like to honor others' authority.
Ametupwa huku chini, na sio tu kutupwa, ametupwa mwenye ghadhabu, ametupwa mwenye hasira, ametupwa kuja kusimamisha ufalme wake ili apate kuteka na kutawala watu.
He's been thrown down there. Not only be thrown, he's been cast with wrath. He's been cast with anger. He's been cast to come and bring up his kingdom. That he comes to have dominion and to rule over people.
Amekuja akiwa amebeba visasi ndani yake kuja kulipiza, maana kule mbinguni ameshindwa, yuko hapa duniani.
He has come while he is carrying revenge in him to come and revenge. In heaven he has failed. He is here on earth.
Shetani yuko hapa duniani na malaika walioasi wako hapa duniani, na mapambano yake ni kwa ajili ya mwanadamu, kumteka mwanadamu na kumtawala.
The devil is here on earth. And the angels that rebelled are here on earth. And his war is for man, to rule over man and to rule over him.
Kwa hiyo ameshuka akiwa na namna ambayo angependa kuweka ufalme wake ni kwa njia ya kuteka na kutawala watu wa Mungu, ni kwa njia ya kuteka na kudhulumu, ni kwa njia ya kuteka na kuonea, ni kwa njia ya kuteka na kuharibu.
So he has come down with a way that he would like to bring his kingdom is through traps and to rule the people of God. It's through the traps and to rule over you. It's to trap and to have dominion, to dominate and to destroy.
Amekuja akiwa amevaa namna ya kuiba, kuua na kuharibu.
He has come while he's dressed up in a way of stealing, killing, and destroying.
Ndio maana tunaambiwa ole wenu.
That's why he told woe.
Sasa tunafanyaje?
What should we do?
Maana yuko hapa duniani, hayuko mbinguni.
For he's here on earth. He's not in heaven.
Mapambano yako hapa duniani na wote wanapambania mwanadamu.
The war is here on earth. And all of them are fighting for man.
Vita ya shetani sio kwa Mungu.
The war of the devil is not with God.
Vita ya shetani iko kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu, maana anajua kwamba ipo jehanamu imeandaliwa, na ameambia kwamba muda wake ni mchache.
The war of the devil is to search for man. For he knows that that is prepared. And he has got short time.
Ndio maana anafanya bidii ya kuteka, ya kutengeneza falme kwa ajili ya kupata wengi.
That's why he is having effort of having dominion and making a kingdom for us to get a lot of people.
Wapendwa, jehanamu ya moto haikuandaliwa kwa ajili ya wanadamu, imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake walioasi.
Beloved ones, the hell of fire was not prepared for man. It was prepared for the devil and with his angels that rebelled.
Kwa nini ukubali kujikuta kule?
Why should you accept to find yourself there?
Kwa nini ukubali ateke ufahamu wako?
Why should you accept that he rules of your mind?
Kwa nini ukubali akutawale?
Why do you accept that he dominates you?
Lazima ukubali Yesu Kristo akutawale.
You must accept that Jesus Christ to rule over you.
Haleluya. Lazima ufanye maamuzi ya kwamba Yesu Kristo hawe ndiye mtawala wa maisha yako.
Hallelujah. You must make a decision that Jesus Christ, he is the ruler of your life.
Yesu Kristo akiingia ndani yako, yule mtawala wa giza huwa anatupwa nje na ufalme wa Mungu unaanza kujengeka ndani yako.
Jesus Christ, when he gets into you, the rule of darkness, he is cast out, and the kingdom of God starts to be built in you.
Haleluya. Mwambie jirani yako ufalme wa Mungu.
Hallelujah. Tell your neighbor the kingdom of God.
Ufalme wa Mungu dhidi ya ufalme wa shetani.
The kingdom of God against the kingdom of the devil.
Ndio tunamwona Yesu anakuja chini.
We see Jesus is cast down.
Mungu anauliza ni mtume nani?
Devil is cast down.
Ni nani yuko tayari kwenda?
And he is ready to go.
Yesu Kristo anajitoa kama kondoo aliyechinjwa.
Jesus Christ gives himself as a slaughtered lamb.
Anakuja duniani kwa ajili ya kuleta wokovu.
He comes on earth so as to bring salvation.
Na anapofika duniani, Yesu ana habari moja tu.
When he arrives on earth, he has one way.
Anaambia watu tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
He tells people, repent, for the kingdom of God is nearby.
Ukisoma kwenye kitabu cha Marko pale, sura ya kwanza mstari wa 15.
Read the book of Mark, chapter 1, verse 15.
Marko sura ya kwanza mstari wa 15, Biblia inasema akisema, wakati umetimia
Wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia.
tubuni na kuiamini Injili.
Tubuni na kuiamini Injili.
Amen.
Anasema kwamba wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
The time has come and the kingdom of God is nearby.
Kwa nini tunaambiwa kwamba ufalme wa Mungu umekaribia?
Why are we told that the kingdom of God is nearby?
Kwa nini Yesu anatanguliza kusema tutubu kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia?
Why does Jesus tell us to repent? For the kingdom of God is nearby.
Ni kwa sababu wanadamu bado walikuwa katika dhambi.
It is because man still, they are in sin.
Wanadamu bado walikuwa hawajakubali kuacha uovu.
Man, they desire to live the sin.
Bado wanadamu wako kwenye vifungo. Bado wanadamu wako kwenye asili za zamani.
The man is still in the origin of man.
Shetani amekwisha kuwateka, lakini ufalme wa Mungu upate kuingia ndani yako, cha kwanza ni kutubu na kugeuka.
The devil has already ruled over them. So as to get the kingdom of God, get in you. First of all is to repent and to turn.
Tunapotubu, zile laana zinaanza kuondoka.
When you repent, the curse starts to go away.
Yesu Kristo anaingia ndani yako, anaanza kufanya makao, anaanza kuweka ufalme wake ndani yako.
Jesus Christ gets into you. He starts to reign. He starts to put his kingdom within you.
Na ndio maana anasema pale katika Yohana 16:33, anasema ukimpenda baba yangu naye atakupenda, na mimi na baba yangu tutakuja ndani na kufanya makao.
That's why I'm saying in John 16 and verse 36, he says, when you love my Father, he will love you. I and my Father will come and to abide.
Kumbe wao wanapokuja ndani wanafanya makao, wanasimamisha ufalme wao ndani yako, wanasimamisha ufalme wa Mungu ndani yako, na ule ufalme ambao ulikuwa umejengeka ndani yako unaanza kuondoka.
When the Lord comes in, that they abide, they bring up their kingdom within you. They bring up the kingdom of God within you. And the kingdom that is built within you, it starts to go away.
Acha usiku wa leo na mchana wa leo ufalme wa Mungu uingie ndani yako.
Today and this afternoon, the kingdom of God to get into you.
Najua kuna watu wanatazama dunia nzima na kwao ni usiku, wengine kwao ni mchana.
I know that those who are watching in the whole world, whether it's afternoon or night, I announce that the kingdom of God to get into you.
Ninakutangazia ufalme wa Mungu upate kuingia ndani yako. Ufalme wa Mungu upate kujengeka ndani yako.
The kingdom of God to get to be built in you.
Ufalme wa Mungu uweke kita ndani ya moyo wako.
The kingdom of God to put something in your heart.
Sema ufalme wa Mungu.
Say the kingdom of God.
Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba
That's what the Bible says.
tangu siku za Yohana Mbatizaji, pale katika Mathayo 11 mstari wa 12, anasema tangu siku
In Matthew 11 and verse 12, it says, since night
za Yohana Mbatizaji, John the Baptist, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wautekao.
of John the Baptist, the kingdom of God, it is found in strength, power. And the powerful ones are the ones who dominate it.
Bila nguvu ya Mungu hauwezi ukauteka ufalme wa Mungu.
Without the power of God, you cannot dominate the kingdom of God.
Na ndio maana shetani ametengeneza mawakala mengi, mawakala wengi wa kumsaidia kwenye kazi.
That's why the devil has made a lot of agents to help him in work.
Ametengeneza idara nyingi.
He's made a lot of departments.
Kwa hivyo usipouteka ufalme wa Mungu, unashangaa unatekwa.
So the day is to dominate the kingdom of God. You find that you're dominated.
Hauwezi ukauteka ufalme wa Mungu kama hauna nguvu.
You cannot dominate the kingdom of God if you are powerless.
Hauwezi ukauteka ufalme wa Mungu kama wewe sio mtu wa kuomba, kama wewe sio mtu wa kufunga.
You cannot dominate the kingdom of God if you're not a person of prayer, if you're not a person of fasting.
Utaanza vizuri, lakini utashangaa mwisho wa siku unarudi nyuma tena, maana hauna nguvu ya kuteka.
You start well, by the end of the day, you go back. For you don't have the power to dominate.
Ninapoongelea nguvu mahali hapa, ninaongelea nguvu ya Roho Mtakatifu.
When you order the power here, we speak of the power of the Holy Spirit.
Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, utaweza kuuteka ufalme wa Mungu.
When you have the power of the Holy Spirit, you can dominate the kingdom of God.
Ufalme wa Mungu hautekwi na watu walio wavivu, hautekwi na watu walio wazembe, hautekwi na watu ambao hawana muda wa kusoma neno la Mungu na kukaa uweponi wa Mungu kutafakari.
The kingdom of God is not dominated by the people of religion. It's not dominated by lazy people. It's not dominated by people who don't have time to read the Word of God and to sit and think of the Word of God.
Ili upate kuuteka, lazima uwe na nguvu ya Mungu, Mungu aliye hai.
That you get to dominate it, you must have the power of God, the living God.
Leo upokee nguvu mpya ya kuanza kuteka ufalme wa Mungu.
They receive new power of dominating the kingdom of God.
Pokea nguvu mpya ya kuanza kuteka ufalme wa Mungu.
Receive the new power to start to dominate the kingdom of God.
Nguvu ya Roho Mtakatifu iingie ndani yako tena kwa upya, ili upate kuuteka ufalme wa Mungu.
The power of the Holy Spirit should get into you again newly. That you get to dominate it, the kingdom of God.
Na ndio maana shetani ameiba wengi,
That's why the devil, he has stolen a lot of people.
amepotosha wengi, mpaka ametengeneza ufalme saa hii unaojiita Freemason.
He's lost a lot of people. He's got a kingdom that is called the Freemason.
Haya yote ni falme za adui kwa ajili ya kuteka wengi.
So as to dominate a lot of people.
Watu wako tayari kutoa kafara ndugu zao kwa ajili ya kupata utajiri, lakini hawana furaha.
People are ready to give sacrifice of their relatives so as to get richness. But they aren't joyful.
Na ndio maana Isaya anatuambia watu hawa ni watu walioibiwa.
That's why Isaiah tells us. These are people who are stolen.
Isaya 42 mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22 anasemaje?
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo,
Wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza,
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
wamekuwa mawindo, hapana haokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Amen.
Watu hawa ni watu walioibiwa.
These are people who are stolen.
Wengine wameibiwa fahamu zao, wengine wameibiwa akili zao, wengine wameibiwa nafsi.
Others, the minds are stolen. Others, the thoughts are stolen. Others, the soul.
Shetani amewaiba na kuwateka, amewafanya kuwa mawindo yake, wametupwa kwenye mashimo, hapana asemaye rudisha.
The devil has made to dominate them. He has made them the prey. They are thrown in pits. There's no one who says return.
Na mimi mchana wa leo nikiwa nimesimama kama masihi wa Bwana, ninasema rudisha kwa jina la Yesu.
In this afternoon, as I'm standing as God's anointed one, I'm saying return in the name of Jesus.
Kila ambaye ameibiwa mchana wa leo tunamrudisha kwa jina la Yesu.
Everyone that is stolen, in this afternoon, return them in the name of Jesus.
Kila ambaye ametekwa mchana wa leo tunamnasua kwa jina la Yesu.
Everyone that is dominated, in this afternoon, we remove them in the name of Jesus.
Kila ambaye amechimbua kwenye shimo mchana wa leo tunamtoa kwa jina la Yesu.
Everyone who have thrown in a pit, I remove them today in this afternoon.
Wapo wengi wametekwa, wapo wengi wameibiwa, wengine wameibiwa ndoa, wengine wameibiwa furaha, wengine wameibiwa amani, wengine wameibiwa ndugu zao, wamechukuliwa misukule, wengine wameibiwa, wameunganishwa na madhabahu, wengine wameibiwa afya zao zimezikwa, lakini hakuna anayesema rudisha.
There are a lot of people who are stolen. There are people who are stolen. Others, the marriages are stolen. Others, joy is stolen. Others, peace is stolen. Others, the power is stolen. They are taken for living cost. Others, the health is stolen and it's hidden. But there is no one who says return.
Shetani amewateka mateka, amewaficha kwenye madhabahu zake, lakini anasema hakuna asemaye rudisha.
The devil has dominated them and hidden them in his altars. But he says no one says return.
Na mchana wa leo niko mahali hapa, ninasema rudisha yote ile aliyeibiwa, chochote kile ambacho kimeibiwa, ninatamka kirudishwe kwa jina la Yesu.
In this afternoon, I am here and I'm saying return. Anyone that is stolen, anything that is stolen, I declare that it be returned in the name of Jesus.
Ulize jirani yako, kitu gani kimeibiwa?
Tell your neighbor, your things are stolen.
Kimetekwa wapi?
Where is it dominated?
Kimefichwa wapi?
Where is it hidden?
Kuna wengi mmepoteza ndugu zenu, hamjui walipotea kwa namna gani.
There are a lot of people who have lost their strength.
Mchana wa leo ninasimama kama masihi wa Bwana na ninasema rudisha kwa jina la Yesu.
In this afternoon, I stand as God's anointed one. I'm saying return it in the name of Jesus.
Kila yote ameibiwa, iwe ni kazi imeibiwa, iwe ni ndoa imeibiwa, iwe ni huduma imeibiwa, chochote kile kimeibiwa kwenye maisha yako na shetani akakificha, mchana wa leo ninatamka kirudishwe, ninatamka kirudishwe, ninatamka kirudishwe.
Anyone that is stolen, the work that is stolen, the marriage that is stolen, the ministry that is stolen, anything that is stolen in your life, and the devil has hidden it in this afternoon, I declare that it's returned. I declare that it's returned. I declare that it's returned.
Wengine wameibiwa fahamu zao, zimetekwa na falme.
Others, the minds are stolen. They are abducted with the kingdom.
Unajaribu kufikiri lakini unaona hauoni.
They try to think, but they don't get it.
Ufahamu na kuwa mzito.
Their mind is heavy.
Watoto wengi wameibiwa fikra zao, wameibiwa akili zao.
Their minds and thoughts are hidden.
Unashangaa wakati anaenda form 1 alikuwa na akili nyingi sana, lakini imefika form 3 performance inaanza kubadilika, anaanza kuperform poorly.
They see when you're going to Form 1, they were very bright. But in Form 3, the performance starts changing. It starts to perform poorly.
Kumbe shetani ameteka fikra, shetani ameteka akili zake, maana anaona ni wapi anatakiwa kwenda.
The devil has abducted the mind. The devil has abducted the mind. He knew that
Asubuhi ya leo tunamnyang'anya kwa jina la Yesu.
in this morning we snatch it from him in the name of Jesus.
Kila ambaye akili zake zimeibiwa tunazirudisha kwa jina la Yesu Kristo.
Anyone that the mind is stolen, we return it in the name of Jesus.
Kila ambaye fikra zake zimeibiwa tunarudisha kwa jina la Yesu Kristo.
Anyone that the mind is stolen, return it in the name of Jesus Christ.
Ndio maana Yesu akawaambia,
That's what Jesus told them.
ilifika wakati wakaanza kumhukumu Yesu.
It reached a point they started to condemn Jesus.
Wanamwambia unatoa mapepo kwa Beelzebubu, kwa mkuu wa Beelzebubu.
Say, you're removing demons through Beelzebub.
Lakini Yesu akawaambia, kama basi natoa mapepo kwa Beelzebubu, ina maana ufalme wa shetani umefitinika wenyewe.
But Jesus told them, if I'm removing demons from Beelzebub, it means the kingdom of God.
Maana shetani hawezi akamtoa shetani mwenzake.
For the devil cannot remove a fellow demon.
Lakini kama ninatoa kwa kidole cha Mungu, ina maana ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
But if I'm removing through the power of God, it means the kingdom of God has already come to you.
Katika kitabu cha Luka pale sura ya 11 mstari wa 18 hadi 20 pale.
In the book of Luke, chapter 11, and verse 18 to 20.
Luka sura ya 11.
Luka sura 11 mstari wa 18. Biblia inasema, basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli.
Kwa kuwa ninyi mnasema mimi natoa pepo kwa Beelzebuli.
Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli,
Basi nikitoa pepo kwa Beelzebuli,
wana wenu je, huwatoa kwa nani?
wana wenu je huwatoa kwa nani?
Kwa sababu hiyo hao ndio watakaowahukumu.
Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu.
Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
Ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
Amen.
Kama Yesu anatoa mapepo
If Jesus cast out demons by the finger of God, if Jesus is given authority to cast out demons by his name, it means the kingdom of God has already come to us.
kwa kidole cha Mungu, kama Yesu ametupa mamlaka ya kutoa pepo kwa jina lake, ina maana ufalme wa Mungu umetujilia. Ina maana ufalme wa Mungu huko malangoni.
It means the kingdom of God, God is them.
Unahitaji kuruhusu upate kuingia ndani yako, unahitaji kuruhusu upate kukufungua, na ufalme wa Mungu ukiingia ndani yako, kila wapangaji ambao hawajatoka kwa Mungu huwa wanaanza kuondoka.
You need to allow to get in you. You need to allow it to deliver you. The kingdom of God, when it gets into you, everyone who is renting that has not come from God, they start going away.
Kila wapangaji kutoka kwa shetani, wengine ni mapepo, ni nguvu za giza, wengine ni magonjwa, wengine ni laana na maagano.
Every person who is rented from the devil, others are demons, the power of darkness, others are diseases, others is curse and covenants.
Ufalme wa Mungu ukiingia, ina maana yale mapepo yakitoka, vile vifungo vikiachia, tayari ufalme wa Mungu uko ndani yako.
When the kingdom of God enters, it means the demons, when they come out, when the bondages are released, the kingdom of God is within you.
Lazima kuwe na mabadiliko kwenye maisha yako.
We must have change in our lives.
Na ndio maana Yesu akasema, neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa.
That's what Jesus said. The word of God says the kingdom of God is not of eating or drinking.
Pengine unauliza ufalme wa Mungu ni nini?
You're asking what is the kingdom of God?
Ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa.
The kingdom of God is not of eating or drinking.
Katika Warumi sura ya 14 mstari wa 17.
In Romans 14 and verse 17.
Warumi sura ya 14 mstari wa 17, neno la Mungu linasemaje?
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa.
Kingdom of God is not eating or drinking.
Unajua katika ufalme kuna furaha.
In the kingdom there's joy.
Watu lazima washerekee.
People must rejoice.
Wanaoishi ni royal houses.
Those who are living in royal houses.
Kinachotangulizwa kwanza ni vyakula na vinywaji. Ndio maana tunaambiwa ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
First thing is food and drinks. We told that the kingdom of God is not eating or drinking, but is righteousness and peace and joy in the Holy Spirit.
Ufalme wa Mungu unapokuwa ndani yako, unarudishiwa haki zako.
The kingdom of God, when it's within you, your rights are returned.
Ufalme wa Mungu unapokuwa ndani yako, unakuwa na amani, unakuwa na furaha.
When the kingdom of God is within you, you have peace, you have joy.
Ndio maana ufalme wa Mungu huko kwa ajili ya kurudisha haki za watu, huko kwa ajili ya kukomboa haki za watu, huko kwa ajili ya kukomboa kilichopotea na kurudisha nuru kwenye maisha yao.
That's why the kingdom of God is so as to return people's rights. It's so as to save people's rights. It's so as to deliver what is lost and to return light in their lives.
Kuna watu wengi shetani amewaibia haki zenu, amewaingiza katika ufalme wake.
There are a lot of people that the devil has stolen their rights. He has put them in his kingdom.
Ingawaje mnaweza mkawa mko katika ufalme wa Mungu, lakini haki hamna.
But the right is not there.
Unaweza kuwa umeokoka, lakini haki zako zimeibiwa.
You may be saved, but your rights are stolen.
Hauna furaha, hauna amani na hiyo kazi ambayo unayoifanya.
You have no joy. You have no peace. And the work that you're doing, there are people who are working, but you're not joyful in your work.
Kuna watu mnafanya kazi lakini hamfurahii kazi zenu. Kuna watu mnafanya kazi lakini hamfurahii kazi zenu.
There are people who are working, but you're not joyful in your works.
Mchana wa leo Mungu anawarudishia haki zenu.
This afternoon, God will come, return your right.
Mchana wa leo Mungu anawarudishia haki zenu.
God will return your right.
Kuna watu mnafanya kazi
There are people who are working.
kabisa, kuna mtu unafanya kazi lakini kazi yako hauifurahii, hauipendi hiyo kazi.
There's someone who is working, but you're not joyful in your work. You don't love your work.
Mungu anakubadilishia hiyo kazi, anakupa kazi iliyo sahihi
God is changing that work. He is giving you the right work.
kabisa. Nasemeshwa mtu anafanya kazi lakini hiyo kazi wewe hauifurahii, hiyo kazi hauipendi.
There's someone who is working, but you're not joyful in that work. You don't like that work.
Umekuwa ukiifanya lakini hauipendi, unaifanya tu kusudi tu.
You've been doing it, but you don't like it. You're just doing it purposely.
Bwana anakurudishia haki yako.
The Lord is returning your right.
Unaweza kuwa umeokoka lakini shetani amekunyang'anya haki zako.
You may be saved, but the devil has snatched your rights.
Unaweza kuwa unampenda Mungu lakini haki zako amekupokonya shetani, ameshikilia.
You may be loving God, but your rights are taken by the devil.
Unafanya kazi kama mtumwa.
You're working as a slave.
Unafanya kazi kama mtumwa.
You're working as a slave.
Yes, unafanya kazi kama mtumwa.
You're working as a slave.
Hiyo kazi hauipendi.
You don't love that work.
Tena kazi yenyewe hujasomea hiyo nafasi.
And you've not studied for that position.
Haujasomea hiyo nafasi lakini unaifanya.
You've not studied for it, but you're doing it.
Na unafanya kazi kama mtumwa.
And you're working as a slave.
Bwana amekuona siku ya leo.
The Lord has seen you today.
Ni mwanamke unafanya kazi.
It's a lady that is working.
Bwana amekuona siku ya leo.
The Lord has seen you today.
Haki yako unarudishiwa.
Your right has been returned.
Haki yako unapewa.
You're given your right.
Haki yako unapokezwa.
You're receiving your right for the kingdom of God,
Maana ufalme wa Mungu huko kwa ajili ya kurudisha haki za watu.
for returning people's rights.
Ndio maana Yesu alitoka mbinguni akaja kukomboa vilivyopotea.
That's why Jesus came from heaven. And he came to save what is lost.
Unafanya kazi hauna amani.
You're working, you don't have peace.
Unaishi kwa vilio na machozi.
You're just crying every time.
Mimi nishamuona ambaye anatajwa. Lakini amini kabisa haki yako inarudishwa.
I've seen the one that is listed. But believe that your right has been returned.
Haki yako Mungu anakupa.
God has given you your right.
Huyu mama hapa huyu, Mungu anakupa haki yako.
God has given you your right.
Unafanya kazi lakini hauipendi.
You're working, but you don't like the work.
Unafanya kazi lakini hauna furaha nayo.
You're working, but you're not joyful with it.
Mtu wa Mungu, mama huyu anafanya kazi ya uhasibu lakini anasema hiyo kazi haipendi.
Haipendi hiyo kazi.
Sio profession yangu, naweza nikafanya ambayo sio profession yangu, lakini kama inanibariki.
Sio profession yako. Ndio.
Lakini kazi yangu inaninyima hata muda wa kusali, inanitesa kupita muda mrefu.
Ndio. Upate hata muda wa kusali. Bwana anakurudishia haki yako.
The Lord is returning your right.
Katika jina la Yesu, pokea haki yako, urudishiwe
Asante Yesu.
Receive your right in Jesus' name, and your work will return in Jesus'
kazi yako kwa jina la Yesu. Kazi inayofaa mshahara wako, Mungu
Oh, asante Yesu.
Your work and salary.
akupe kuanzia leo na akufute machozi katika
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
The Lord will wipe your tears in the
jina la Yesu.
Asante Yesu.
name of Jesus.
Amen. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Mwambie Bwana, huu ni mwezi wa kurudishiwa haki zako.
Tell the Lord, this is the month of my rights being returned.
Ufalme wa Mungu upo kwa ajili ya kukomboa vilivyopotea.
The kingdom of God is there so as to save what is lost.
Ufalme wa Mungu upo kwa ajili ya kurudishia watoto wake haki zao.
The kingdom of God is there so as to return to his children their right.
Na mwezi wa 6 ni mwezi wako wa kurudishiwa haki zako.
And in June, it's your month for your rights to be returned.
Kuna watu wengi mmepoteza haki zenu, lakini mwezi wa 6 ni mwezi wa neema, ni mwezi wa kutambulishwa na Yesu Kristo.
There are a lot of people who lost their rights. But in June, it is a month of grace. It is a month of being identified by Jesus Christ.
Pokea kutambulishwa kwa jina la Yesu.
Receive the identity of Jesus Christ.
Pokea haki yako kwa jina la Yesu.
Receive your right in the name of Jesus.
Kuna watu shetani ameiba afya. Afya ni haki yako.
It's going to bring health. The right is your...
Mwezi wa 6 haki yako inarudishwa.
In June, your right has been returned.
Kuna watu mmepoteza heshima, mmepoteza kibali.
There are people who have lost honor. You've lost acceptance.
Mwezi wa 6 kibali chako kinarudishwa.
In June, your identity has been returned.
Mwezi wa 6 heshima yako inarudi.
Your honor has been returned in June.
Mwambie Bwana, mwambie jirani yako, mwezi wa kurudishiwa haki yako.
Tell your neighbor, it is the month of your right being returned.
Ndio maana tunaambiwa kwamba ufalme, Yesu Kristo amekuja, ufalme wake umekuja ili apate kuturudishia haki zetu.
That's what we told the kingdom. Jesus Christ has come. Your kingdom has come so as to get to return our rights.
Na baada ya ibada ya siku ya leo, kuna watu mtapokea haki zenu.
The service today, there are people who are going to receive their rights.
Maana ukiwa mtumwa hauwezi ukawa na furaha.
So if you're a slave, you cannot have joy.
Ukiwa mtumwa utaishi maisha ya dhiki.
When you're a slave, you live a life of poverty.
Ukiwa mtumwa unaishi maisha ya taabu.
When you're a slave, you live a life of torture.
Ukiwa mtumwa unaishi maisha ya kuonewa.
When you're a slave, you live a life of being tortured.
Hauna furaha, hauna amani.
You don't have joy or peace.
Ni lazima umruhusu Yesu Kristo atawale ndani yako.
You must allow Jesus Christ to reign over you.
Maana unapokuwa unapita kwenye yale maisha, kuna mtawala mwingine anaishi.
For when you pass in the water, there is another ruler that is living.
Unapokuwa unapita kwenye dhiki, kwenye vilio, magonjwa hayaishi, misiba haiishi,
When you're passing through poverty, in Christ, diseases do not end up. Funerals do not end up.
ina maana kwamba kuna mtawala mwingine
It means there's another ruler that is within you.
aliyeko ndani yako. Kama aishi ndani yako, basi kuna mahali katika ufalme wake amekuunganisha.
If it doesn't live in you, there's a place in his kingdom. He has put you there.
Lazima ukubali Yesu Kristo ajenge ufalme wake ndani yako.
You must accept Jesus Christ to build his kingdom in you.
Akijenga ufalme wake ndani yako, utashangaa misiba inaondoka.
To build his kingdom in you. You will be amazed funerals go away.
Unakaa mbali na mateso, utakaa mbali na kuonewa, utakaa mbali na kudharauliwa, utakaa mbali na magonjwa, utakaa mbali na vitisho, utakaa mbali na dhuluma, kama Yesu Kristo umemruhusu awe mtawala wa maisha yako.
You stay away from suffering. You stay away from torture. You stay away from being despised. You stay away from diseases. You stay away from threats. You stay away from poverty. Because Jesus Christ, you've allowed him to reign in you, to be the ruler of your life.
Haleluya. Sema Yesu Kristo, kuwa mtawala wa maisha yangu.
Hallelujah. Say, Jesus Christ, be the ruler of my life.
Yesu Kristo akiwa mtawala wa maisha yako, chochote unachokifanya utaona nuru, utaona ushindi, utaona breakthrough.
When Jesus Christ is the ruler of your life, anything that you do, you see in God, the ruler doesn't fail.
When Jesus Christ comes in you,
Yesu Kristo akija ndani yako, and he comes as a ruler, as the morning star,
akaja kama mtawala, kama nyota ya asubuhi, kama simba aliye kabila la Yuda, akiingia ndani yako anatoa vingine, anaanza kutawala maisha yako.
as the lion of the tribe of Judah. When he gets in you, he gets another, and he starts to rule over your life.
Na asubuhi ya leo, acha Yesu atawale maisha yako yote.
And this morning, let Jesus reign over your life.
Pengine alikuwa anatawala nusu nusu, pengine alikuwa anatawala quarter.
Maybe he was reigning half. Maybe he was reigning a quarter.
Kuanzia siku ya leo, Yesu Kristo aanze kutawala maisha yako.
From today, Jesus Christ, he starts to reign over your life.
Yesu Kristo atawale maisha yako yote.
Jesus Christ, he starts to reign over your life.
Mruhusu Yesu Kristo atawale.
Allow Jesus Christ to reign.
Yeye akitawala, he will turn your sorrows into joy.
He rules.
Hallelujah.
Atabadilisha huzuni yako kuwa furaha.
Yesu Kristo akitawala, he will change your mourning into dancing.
When Jesus Christ reigns, atabadilisha Kulia kwako kuwa shuhuda.
Yesu Kristo akitawala ataondoa huzuni, atakupa furaha.
He will remove the sorrow and give you joy.
Na asubuhi ya leo, mchana wa leo, acha Yesu Kristo atawale maisha yako.
In this morning and afternoon, let Jesus Christ rule over your life.
Ambaye alikuwa anapita kwenye huzuni, acha Yesu akupe furaha ya moyo wako.
When you're going through sorrow, let Jesus give you the joy of your life.
Ambaye ulikuwa unalia, acha Yesu akuregeshee furaha yako.
That will cry, let Jesus return your joy.
Maana ufalme wa Mungu uko kwa ajili ya kurudisha haki zetu.
For the kingdom of God is for returning our rights.
Ndio maana tumeambiwa unatekwa na wenye nguvu, na ukiwa mwenye nguvu utashangaa, utauteka.
That's why say you rule over the powerful. When you're powerful, you'll be amazed that you dominate.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo acha Bwana afanye makao ndani yako.
Let God make a place in you.
Acha Bwana afanye makao ndani yako.
Let the Lord dwell in you.
Na ndio maana unapata maisha ya watu wengi ya Wakristo yamekwama kwa sababu shetani amewateka.
That's where you find the life of a lot of people that stuck because the devil has dominated them.
Wengine tumeunganishwa tukiwa watoto.
We connected while we were children.
Wengine tumeunganishwa na mizimu.
Others were connected by ancestors.
Wengine tumeunganishwa na bahari.
Others were connected by the sea.
Maana yeye ametengeneza falme nyingi, ametengeneza mawakala mengi, wengi wa kumsaidia kazi.
For he has made a lot of kingdoms. He had made a lot of agents so as to help his work.
Unapokata tamaa, shetani na yeye anaongeza mawakala.
When you lose hope, the devil increases agents every day.
Kila siku baba yetu anasema kitu kimoja, kila siku shetani anazaa mapepo, anaongeza mapepo.
Our father says one thing. Every day the devil, he bears demons. He increases demons.
Kwa hivyo unapowaza kukata tamaa, yeye achoki, maana anajua muda wake ni mchache, muda wake umehesabiwa, yupo kazini.
So when you think about losing hope, he's not tired. He knows his time is short. His time is counted. He's at work.
Na wewe hutakiwi kuacha kazi ya kumtafuta Mungu.
You're not supposed to leave the work of looking for God.
Wapo wengi wameunganishwa na falme za giza.
There are a lot of people who are connected by the kingdom of darkness.
Wengine wameunganishwa, walipandikiziwa.
Others are plotted for.
Shetani alipandikiza falme zake wakiwa watoto wadogo.
The devil plotted his kingdom while they were young.
Na ndio maana unapata ndugu hawaelewani, familia hazina amani.
That's why you find relatives are in conflicts. The families have no peace.
Ina maana ukipata kwenye familia ndugu hawaelewani, hawasikilizani,
It means that when the relatives are in conflicts, they don't listen to each other.
kuna mahali shetani amesimamisha ufalme wake.
There is a place where the devil has raised his kingdom.
Na Biblia inasema katika Luka pale sura ya 12 mstari wa 52, kuna kitu kimoja Yesu alisema pale Luka sura ya 12 mstari wa 52.
The Bible says in Luke chapter 12 and verse 52,
Luka sura 12 mstari wa 52, Biblia inasema kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja
Ndio. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja
watakuwamo watu watano wamefarakana,
watakuwamo watu watano wamefarakana,
watatu kwa wawili, wawili kwa watatu.
watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Katika nyumba moja.
in a single house, ask your neighbor, how many you at home?
Muulize jirani yako, kwenu mko wangapi? Ndugu zako wako wangapi?
How many relatives you have?
Je, huwa mnawasiliana?
Do you communicate?
Maana naamini kuna watu nikiwauliza hapa hawajui mara ya mwisho kuongea na ndugu yako.
The people when I ask here, oh, he doesn't know the last time he spoke to his relative.
Anaweza ukawa uko hapa, yeye yuko kijijini, lakini haujui siku ya mwisho wewe kuwasiliana na yeye.
Maybe in the village, but you don't know the last secret of you speaking to him.
Hata siende kwa ndugu, hata mama mzazi.
Even the biological mother.
Kuna watu mko hapa lakini wazazi wenu hamjaongea na wao
There are people that are here, but when the parents speak in them,
miaka mingi
they didn't speak with them for a long time, a lot of months.
au miezi mingi. Na wewe unadhani ni kawaida. Biblia inasema kutakuwa kwenye familia ndugu wako watano wanafarakana,
And you think it's normal. The Bible says that being in a family that five relatives, they have conflicts.
wawili kwa watatu au watatu kwa wawili.
3 by 2 or 2 by 3.
Unapata watatu wako kwenye upande wa Mungu, lakini wawili wanaamini mizimu.
The 3 are in God's side, but 2, they believe in ancestors.
Watatu wanakuambia tumpeleke mama yetu kanisani akaombewe, lakini wawili wanakuambia tunaamini katika mizimu ya baba zetu.
3, they say, let's take our father to church to pray for. But the 2 are saying, we believe in the ancestors of our father.
Kutakuwa na mafarakano.
There will be conflicts.
Ina maana kukitokea mafarakano, kuna mahali shetani amesimamisha ufalme wake.
It means when conflicts come in, there's a place the devil has raised his kingdom.
Ndio maana unaweza kupata mko ndugu, baba mmoja mama mmoja, lakini hamna mawasiliano, hamuongeleshani, maisha yanaenda tu, wala hakuna anayetaka kujua habari ya mwenzake.
That's why you may find out that relatives, the same mother and father, but you don't communicate. You don't speak to each other. Life goes on. Continues, you don't know how the other is going on.
Mpo kwenye familia.
You're in the family.
Kwa nini neno la Mungu linasema when brethren dwell together in unity, that's where the Lord commands blessings? Kwa nini tunaambiwa hilo neno?
Why are we told that?
Ina maana familia ikiwa united, ikiwa pamoja, hapo ndipo Bwana huwa anaamuru baraka zake.
It means when the family is united, when it is together, that is where God commands his blessings.
Haijalishi ni kanisani au ni kwenye familia, lakini Bwana anaangalia umoja.
It doesn't matter in church or in the family, but the Lord looks at the unity.
Lakini ukipata kwenye familia hakuna umoja, ndugu amefarakana, mara huyu anapigana na huyu, mara huyu akinywa pombe anashambulia huyu.
But when you get in the family, there's no unity. There's conflicts. This one fights with this one.
Ina maana kuna mahali shetani amesimamisha ufalme wake.
This one is attacked by this one. It means there's a place that the devil, he has raised his kingdom.
Na kumbuka ufalme wake ni kwa ajili ya kufarakanisha.
Remember, his kingdom is for a conflict.
Yeye ni baba wa uongo unaotawala duniani.
He is the father of lies that rules on the earth.
Kwa hivyo anaamua kufarakanisha ndugu, iwe ni kanisani atafarakanisha waimbaji, iwe ni kanisani atafarakanisha wamama wa kanisa, iwe ni kanisani atafarakanisha, yani kila mahali yeye yupo.
So he decides to have conflicts in relatives, in church, the artists. He will have conflicts upon the women of the church. In every place he's there.
Hata na majirani anakufarakanisha.
Even in neighbors,
You can be innocent, lakini unashangaa unasikiziwa vitu hujafanya.
you'll be amazed that you have been told things you have not done.
Ina maana kuna mahali shetani amesimamisha ufalme wake.
There's a place the devil has raised his kingdom.
Maana yeye lengo la kutupwa chini ni kwa sababu mbinguni alikuwa anataka kusimamisha ufalme wake.
The matter of being cast down is because he wanted to raise his kingdom.
Na kwa sababu yuko hapa duniani anatafuta ni wapi asimamishe.
And because he's here on earth, he's looking, where should I bring it up?
Akiona ni familia anatumia mizimu. Ni kwenye familia hii, kwingine anajua ni mapepo, kwingine ni wapi, ni mapepo ya baharini, sijui nini kwenye ardhi.
He uses ancestors in the family. The other says demons. The demons of the sea, on the land.
Kila mahali ana sekta.
Every place he goes.
Na kama alivyoondolewa mbinguni, neno la Mungu linasema alipotupwa kutoka kule mbinguni chini, na makao yake yakaondolewa.
As he was cast down from heaven, when he was cast down, in his place was removed.
Kwa hivyo mchana wa leo lazima tuyaondoe makao ya shetani kwenye familia yako, mahali amekuwa ameyaweka, aliyokuwa ameyapanga kwa ajili ya kufarakanisha ndugu zako, kwa ajili ya kuharibu maisha yako.
So in this afternoon, we must remove the place of the devil in your family, the one that he had put, where he had plotted, the one that conflicts and so as to destroy your life.
Lazima mchana ya leo tuyaondoe kwa jina la Yesu.
In this afternoon, we must save them in the name of Jesus.
Yeye akatafute kwa kukaa.
We must look for where to abide.
Hivi unajua maana ya neno shetani ni nini? Nani anajua maana ya neno shetani?
Who knows the meaning of the word devil?
Unasema shetani toka, shetani toka, lakini hujui
Devil come out, but you don't know.
neno shetani linamaanisha mkaidi, linamaanisha adui, linamaanisha muongo, baba wa uongo.
The word devil, it means the arrogant one. It means the enemy. It means the liar, the father of lies, the person who is arrogant, the one who is arrogance in him.
Ni mtu aliye mkaidi, ni roho ambayo ina kiburi ndani yake. Hiyo ndio maana ya neno shetani.
That is the word devil.
Kwa hivyo ukijikuta wewe una kiburi ndani yako,
So when you find that you have pride and arrogance, it is the spirit of the devil within you.
jua kuna hiyo roho ya shetani ndani yako. Ukijikuta unapenda kuongeongea uongo wala haushtuki, shetani ameweka ufalme wake ndani yako.
When you see yourself liking to speak lies and you're not even ashamed, the devil has put his kingdom in you.
Shetani ni adui, sio rafiki.
The devil is an enemy. He's not a friend.
Usipende kumwendekeza. Ukiona kwenye familia mambo hayajakaa vizuri, lazima uanze kumng'oa na kuhamisha makao yake.
Do not like to be controlled him. You must start to approach him and to shift out his residence.
Amejificha kwa jina ya mizimu.
He's hiding through ancestors.
Akiwa baharini anajiita Lewiathani.
When he's in the sea, he calls himself Alavan.
Akiwa huko nyumbani anajiita majina ya mizimu.
When he's at home, he calls himself ancestors.
Anavaa sura nyingi.
He wears a lot of faces.
Lakini pia anaweza akaingia kanisani na akahudhuria ibada vizuri.
But he can get into church. And he goes to the service well.
Akiwa kanisani anajiita Lucifer.
When he's in church, he calls himself Lucifer.
Lucifer anaweza akajihudhurisha kwenye uwepo wa Mungu na akaabudu.
Lucifer can come in the presence of God and worship.
Na ndio maana unakumbuka kaka mmoja baba alikuwa anamfungua hapa, akamwambia yule kaka alikuwa amepagawa, na yule pepo akasema mimi ni Lucifer, I have to bow.
That's why you find on a certain day when there's deliverance of some man, he was told that man that was possessed, and the devil said, I'm Lucifer.
Na maana yeye anajua nafasi yake akiwa kanisani, Yesu Kristo akijitokeza, he has to bow.
He knows his position. When Jesus Christ appears,
Kwa hiyo anaweza akahudhuria kanisani na akaabudu na akatoka.
he can attend church and worship and come out.
Akiwa kwenye nchi kavu anajiita yeye Ibilisi.
When he's in dry land, he calls himself the devil.
Akiwa baharini kule anajiita Lewiathani.
When he's in the sea, he calls himself Leviathan.
Lakini kuna watu ameteka kule, amewaficha.
But there are people who is abducting there. He's hiding them.
Na mchana wa leo nimekuja kuangusha kila ufalme wa shetani dhidi ya maisha yako.
And this afternoon, we've come to bring down every kingdom of the devil against your life.
Mahali popote alipokushikilia, ameshikilia maisha yako.
Wherever he is holding you, he's held your life.
Mchana wa leo lazima tuangushe ufalme wake, na sio kuangusha tu, na kuondoa makao yake.
In this afternoon, we must bring down his kingdom. Not only to bring him down, and must remove his residence.
Haleluya. Mbinguni alitupwa na makao yakaondolewa.
Hallelujah. He was cast out with the residence in heaven.
Na lazima mchana wa leo tuangushe ufalme wake na tuondoe makao yake.
And this afternoon, we must bring down his kingdom and remove his residence.
Wengine amefanya makao ndani, amefanya madhabahu yake ndani yako.
The others has made a residence within him. He's made his residence within you.
Ndio maana kwenye ibada ya Jumapili baba yetu alifundisha kwa habari ya madhabahu.
That's in the Sunday service our father taught us
Kuna watu shetani amejenga madhabahu ndani ya miili yao.
About the residents. There are people the devil built an altar within the bodies.
Wengine ni kwenye familia, kwenye ukoo.
Others in the family, in the clan.
Ndio maana unapata maisha yanakuwa magumu, kwa sababu kuna mahali uko connected.
That's why you find life is hard. Because there's a place you're connected.
Na mchana wa leo tunaenda kuangusha ufalme wake.
In this afternoon, we're going to bring down the devil.
Lazima ufitinike ufalme wake. Ndio maana Yesu akasema, kama basi natoa pepo kwa Beelzebub, ina maana ufalme wa shetani umefitinika.
That's why Jesus said, if you remove the devil through Beelzebub, it means the kingdom of God is destroyed.
Kwa hivyo mchana wa leo lazima tufitinishe ufalme wake, ili ufalme wa Mungu aliye hai upate kusimama.
It means this afternoon, we must destroy the kingdom of the devil, that the kingdom of the living God, it gets to stand.
Haleluya!
Hallelujah.
Lazima ufalme wa Mungu aliye hai usimame.
The kingdom of the living God must stand.
Sema, nasimamisha ufalme wa Mungu kwenye familia yetu.
Say, I rise the kingdom of God in our family.
Nasimamisha ufalme wa Mungu kwenye maisha yangu.
I bring up the kingdom of God in my life.
Nasimamisha ufalme wa Mungu nyumbani mwangu.
I bring up the kingdom of God in my household.
Wengine shetani ameweka falme zake nyumbani. Ndio maana ukilala usiku nyumba ni yako, lakini unaota maluelue, nyumba ina amani.
That's when you sleep at night within you. You have nightmares. The house is not peace.
Ina maana katika ulimwengu wa mwili nyumba ni yako, lakini katika ulimwengu wa roho ina mmiliki mwingine.
The physical realm is within you. In the spiritual realm, there is another owner.
Ndio maana ukisoma kwa habari ya Danieli pale, wakati Danieli anamuomba Mungu, neno la Mungu linasema wakati alitia nia yake kuomba, Bwana alisikia maombi yake na akajibu.
That's when you read about Daniel. Well, Daniel was praying to God. He says there's a time when he had to pray. The Lord heard his prayers and answered them.
Lakini mfalme wa Wajemi, mkuu wa Wajemi, alizuia yale maombi kwa muda wa siku 21.
But the kingdom of the Syrians, he obstructed the prayers for 21 days.
Tunapoongelea mfalme, hatuongelee mfalme kama kiongozi wa mwili na nyama.
When we're speaking of the king, we're not speaking as the king of the world.
Ina maana katika ile anga la Uajemi kuna mfalme katika ulimwengu wa roho ambaye ni mkuu wa anga, ambaye ana mamlaka aruhusu kitu gani kiingie katika hiyo nchi au kisiingie.
It means in the sky of the Persians, there is a kingdom in the spiritual realm that is the prince of the sky. That he allows what to get in there or not to get in there.
Ina maana yule mfalme wa anga ana mamlaka ya kujua kitu gani kiingie Tanzania au kisiingie Tanzania.
It means the prince of the air. He has authority to know what should get into Tanzania or what not to get into Tanzania.
Akiona vitu vizuri anavizuia, vitu vibaya anaruhusu vinakuja.
When something good comes, he obstructs them. The bad things, he allows them to come in.
Ina maana shetani alikuwa ameweka ufalme kwenye anga la Uajemi kupitia wakuu wa anga.
It means the devil had put a kingdom in the sky of the Persians to abduct the prince of the sky.
Kwa hiyo katika kila eneo unapoishi unatakiwa utambulishe ufalme wa Mungu.
So everywhere where you live, you are supposed to identify the kingdom of God.
Na ndio maana katika kitabu cha Luka pale, wakati wanafunzi walimwambia Yesu awafundishe namna ya kuomba.
That's in the book of Luke there. While the disciples told Jesus to tell them how to pray.
Tunamalizia. Pale katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 pale
Matthew 6 from verse 9.
Mathayo sura 6 mstari wa 9.
hadi 13 nasemaje?
Mathayo sura 6 mstari wa 9 mpaka 13. Biblia inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amen. Anasema unapokuwa unasali unasema ufalme wako uje duniani kama ilivyo mbinguni.
It says, when you pray, say, your kingdom come on earth as it is in heaven.
Ufalme wa Mungu uje duniani.
The kingdom of God come on earth.
Unatakiwa wewe na mimi tuukaribishe ufalme wa Mungu.
You and I are supposed to invite the kingdom of God.
Unapoukaribisha ufalme wa Mungu, kwa mfano kama hapa nikisema ufalme wa Mungu uje hapa kama ilivyo mbinguni, ina maana mbinguni kuna ibada inaendelea, itakuwa iko hapa.
When you invite the kingdom of God, for example here, when I say the kingdom of God come here as it is in heaven, it means in heaven there's a service going on, it will be here.
Kama kuna uponyaji kule, ile nguvu ya uponyaji itakuwa inashuka mahali hapa.
If there is healing there, the power of healing will come down here.
Chochote kile kinaendelea mbinguni, watu kufunguliwa, hiyo connection ya kufunguliwa iko mahali hapa.
So what goes in heaven, the connection of deliverance is here.
Kwa hivyo kila mahali ulipo unatakiwa uutangaze ufalme wa Mungu.
So in every place you are, you are supposed to announce the kingdom of God.
Iwe ni kwenye kazi yako, unatangaza ufalme wa Mungu uje hapa.
Whether in your work, you announce the kingdom of God to come here.
Ina maana kama kulikuwa na falme zingine au mazindiko yalikuwa yamepandwa pale, yanaondoka.
It means the company has other kingdoms.
Kwa sababu gani?
All the rules that is there will go because you've invited another king in your office.
Umekaribisha ufalme mwingine ofisini mwako. Lazima ujifunze kuita ufalme wa Mungu.
You must learn to call the kingdom of God.
Iwe ni kwenye nyumba yako, lazima ukubali kuita ufalme wa Mungu uingie nyumbani mwako.
Whether in your household, you must accept to call the kingdom of God to come into your house.
Ina maana ukiita ufalme wa Mungu nyumbani, umekaribisha amani, umekaribisha Furaha, umekaribisha baraka, hakutakuwa na mafarakano nyumbani.
It means the kingdom of God, when it's in your house, you've invited peace, You've invited joy. You've invited.
Kwa sababu gani?
There will be no conflict at home.
Ufalme wa Mungu utakuja kwa namna ya amani, utakuja kwa namna ya kupatanisha.
Because the kingdom of God, when it comes, in a way of peace, it will come in a way of reconciliation.
Ukiuita ofisini mwako, kwenye biashara yako, maana anasema yeye ni Mungu atufundishaye ili tupate faida.
When you come in your office, in your business, he says he's the God that teaches us that we get profit.
Utashangaa maana umeukaribisha pale, ule ufalme unashuka, unashuka na wateja, unashuka na kukupa mawazo mapya ya biashara.
You'll be amazed when you bring to them. The kingdom comes down. It comes down with customers. It comes with new thoughts of business.
Ukiukaribisha shuleni kwako, kwenye elimu yako unasoma, unashangaa hiyo siku unakuwa na kichwa cha Yesu Kristo, unakuwa na akili za Yesu Kristo.
When you invite him in your school, in your education as you're studying, you'll be amazed in that day. You have the eye of Jesus Christ. You have the mind of Jesus Christ.
Maana tunaamini katika ufalme wa Mungu upo kwa ajili ya kukomboa.
You'll be amazed that the kingdom of God is there to deliver.
Na ukisema nataka ukomboe, utembee nao.
When you say you want to move with it, every place where you move, you represent Jesus Christ, because within you, you are carrying the kingdom.
Kila mahali unapotembea unamwakilisha Yesu Kristo, kwa sababu ndani yako umebeba ufalme. Kwa hivyo mchana wa leo, anza kutangaza ufalme wa Mungu.
So in this afternoon, start to announce the kingdom of God.
Anza kutangaza ufalme wa Mungu.
Start to announce the kingdom of God.
Na kutangazia ufalme wa Mungu uingie katika kila eneo la maisha yako.
Announce the kingdom of God to get in every place in your life.
Na kutangazia ufalme wa Mungu uingie nyumbani mwako.
Announce the kingdom of God to get into your house.
Natangaza ufalme wa Mungu uingie ofisini mwako.
I announce the kingdom of God to get into your office.
Natangaza ufalme wa Mungu uingie kazini kwako.
I announce the kingdom of God to get into your workplace.
Natangaza ufalme wa Mungu uingie ndani ya watoto wako.
I announce the kingdom of God to get into your house with your children.
Natangaza ufalme wa Mungu uingie kwenye biashara yako.
I announce the kingdom of God to get in your business.
Natangaza ufalme wa Mungu uingie mahospitali.
I announce the kingdom of God to get into the hospital.
Natangaza ufalme wa Mungu uingie kwenye serikali.
I announce the kingdom of God to get in the government, the kingdom of God to get in every place in your life.
Natangaza ufalme wa Mungu uingie katika kila eneo la maisha yako. Ina maana ukiuita ufalme wa Mungu, umemuita Yesu Kristo.
It means when you call the kingdom of God, you are calling Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Shangilie Bwana kwa ajili ya neno lake.
Rejoice to the Lord for it.
Ufalme wa Mungu uwe mahali hapa kama ilivyo mbinguni.
The kingdom of God should be here.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.